Mzuri tupa neno ambapo ni kitabu cha Luka 19 kinaongelea kuhusu kufunguliwa katika dhambi na kupokea wokovu wa Bwana. Wacha tuamini na tuombee neno. Baba, ni katika jina la Yesu nakushukuru, nasema ni asante. Ni wakati mzuri mpanzi anakuja mbele yetu, mtumishi wako Jehova, mpe naye akatupe. Tusikiapo Yesu tubarikiwe. Tawala, maana ni Mungu. Asante maana unatenda. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Kwa hayo mtumishi wa Mungu, karibu utupee neno. Unaposikiliza, Mungu amani akubariki.
Majina yangu na Apostle Stefano. Kitabu nataka kuambia kushuka. Yaani Yesu Kristo aliambia Zakayo atashuka. Amen. Nataka nikwambie hata ugonjwa ipande juu ya miti tutaushukisha chini. Haleluya. Yaani kitabu chetu tunataka kuambia si Zakayo tena. Leo tunaambia magonjwa ishuka wapi? Chini. Hiyo ndio Yesu wa Nazareti leo anabadilisha mambo. Amen. Nimesema Luka Mtakatifu mlango wa 19. Mwenye masikio atayasikia ile Yesu wa Nazareti anaelewa ni kitu gani anaenda kufanya.
Mtatu.
Amen. Unajua uzuri wa Yesu yuko katika kanisa na mwelewe. Amen.
Amen.
Unaona nikiwa hapa wakati na mtu anasimama kumfundisha, unaona ni simu inatoka Kenyatta. Sasa tuna mtu jana usiku alipigia akaniambia amesimia. Wamesema anaongea ongea na yeye. Sasa nimeongea naye nikamwambia umepona leo, na akasema mtandao wako huyo tutausupport. Amen.
Amen.
Haleluya. Nilimwambia tuweke vitu kwa mtandao, amesema hiyo mtandao tunaona hiyo tutamsupport. Amen.
Amen.
Akasema nilikuwa bubu, sikuwa naona unasikia damu. Yaani kuona ilikuwa ngumu, kunena ilikuwa ngumu. Lakini wakati walipiga simu ukasema ataanguka, nimenena. Wacha ninene naona nipone. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio alisema omba maombi ya mwisho mimi natoka. Nimeomba akitoka huyu mwinjilisti akisimama. Amen.
Amen.
Akaniambia kile kitu, aliniambia tunakuona kwa YouTube, lakini tunaona huduma wako ni huduma kubwa, tutausupport. Haleluya.
Hallelujah.
Sijui ni nani, lakini anasema atafanya nini? Wewe ukiwa hapo utasupport huduma? Saa imeanza sasa, ndio mambo. Simu zinalia na Yesu anatenda. Haleluya. Saa hii kwa simu waniruhusu kuombea mtu kwa simu.
Hallelujah.
Ukiwa Ulaya mwambie kwa simu, asije kwa mkono, niweke mkono na anguke. Kwa maana Yesu ameshuka kutenda makubwa leo hii. Amen.
Amen.
Kitabu chetu ndio hicho, tuanzane naye. Luka
Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkuu mmoja wa watoza ushuru, naye
alikuwa mkubwa. Haleluya.
Haleluya.
Biblia inasema alipopita mji wa Yeriko, Yesu huyo ni Yesu naongea juu yake. Alikuwa anapita mji wa Yeriko, alikuwa mtu mwingine mkubwa. Biblia inasema alikuwa mkubwa. Amen.
Amen.
Kwa kanisa lazima muwe na wakubwa tena. Haleluya. Bila kuwa na wakubwa gari tungeshinda.
Haleluya.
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 Yaani muwe na, alikuwa mtu mkubwa sana.
Mkubwa.
Watu wamemheshimu, lakini Yesu alipopita kutoka mji wa Yeriko, huyo mkubwa aliona ukubwa wake ni ngumu, anataka kumuona Yesu. Amen.
Amen. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Yaani anataka kumuona Yesu, lakini Biblia inasema alikuwa mfupi wa nini? Haleluya.
Haleluya.
Nataka nikwambie wakati unapotaka kumuona Yesu, hata wewe ukiwa mfupi wa kimo, lazima utatafuta maarifa, utaona nifanye nini. Amen.
Amen.
Nilitaka nikwambie magonjwa yanapogeuza watu, nimefanya tumekaa, tumefunga midomo. Amen.
Amen.
Kwa ajili ya kutii sheria. Haleluya.
Haleluya.
Lakini naamini Yesu wa Nazareti katika mji huu ataenda kutenda kitu. Amen.
Amen.
Kakamega ni kubwa, lakini sikia jana alikuwa mtu mmoja peke yake. Amen.
Amen.
Alikuwa mtu na hiyo ni pressure tu, ikipanda wanasema umeenda. Amen. Malaria ikipanda kwa Paulo utaenda kaka. Tunapoona Yesu amebadilisha mambo. Kitu nataka niwaambie kanisa, mnapomsikia Yesu anapita, nataka uinuke uangalie anatokea wapi. Usiangalie maswali yako ya ufupi, usiangalie tabia yako ile fupi. Nataka nikwambie, tafuta njia uone Yesu mahali hapo. Kama umefungwa kwa kamba, utafunguliwa. Hata kama umefungwa kwa koo, utafunguliwa. Yesu atakuweka huru.
Akatangulia mbele, Tangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile.
Alienda akapanda mkuyu iskawa, akaenda kupanda juu, kwa maana alijua ataenda kupita hiyo njia. Amen.
Amen.
Tuna watu wengi wako kanisani wajui kama Yesu anaenda kupita hiyo njia. Amen.
Amen.
Biblia inasema watu wamerudi nyuma, watu wamewacha njia zao wakarudi nyuma. Nataka nikwambie wewe, uliporudi nyuma, Yesu anapita, enda panda mkuyu, utamuona akipita. Enda panda mkuyu, utamuona akipita Yesu.
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Baada ya kwenda juu, Biblia inasema akamwambia Zakayo, shuka chini, imenipasa leo kushinda kwako. Amen.
Amen.
Yesu wa Nazareti anakuja kushinda kwako. Yesu akishinda kwako, hata kama unakutegea kifo utapona. Amen. Kama korona inakuja kwa kupigiza wewe, itaenda. Kwa maana Yesu anaposhinda kwako, nataka nikwambie, yule aliyokubadilisha anasema wewe utapokea hiyo. Leo hii tunaiambia korona haiwezi kuingia. Leo ni Yesu anasema anaenda kushinda kwako.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Yeye anafanya haraka tikisa apae. Alifanya nini? Haleluya. Ninawaambia Yesu tuliye naye kwa wakati huu si ule wa kubahatisha, Yesu wa kuokoa. Amen.
Amen.
Yesu afanya nini?
Kuokoa.
Kwa maana imefika kiwango sasa, simu niliposema simu, watu wanapiga simu. Wengine wanasema mapepo, mtoto wangu ameshindwa chini, watu wanaomba. Nasema weka simu. Kuanguka kuuliza mtoto amepo, amesema msichana ameamka. Amen.
Amen.
Yesu amebadilisha mambo. Mtandao Yesu anapokaa ndani. Mkikaa kwa kanisa mwelewe tunaonyesha ulimwengu mzima.
Amen.
Sasa imeanza, tulikuwa hatujafikia hapo, lakini sasa tumefika. Amen.
Amen.
Sasa Yesu anatembea akifanya kazi. Nataka niwaambie watu wa Mungu, imefika kiwango umefungwa, usifunguliwe. Nataka nikwambie ufika kiwango hichi, una kansa, Yesu atatoa hiyo kansa. Haleluya. Una ugonjwa wa kansa, kwa maana nakwambia dada yangu, tuna mtu mmoja wiki jana aliombea Kenyatta, ana kansa ya kizazi. Kansa nini? Na ni Mjaluo. Nilishangaa ni mjuaji. Akaniambia mama anaenda kuchoma moto. Nikamwambia leo hii, mwambie mama huyo, Yesu atamponya. Alimfuta, alirudi nyumbani. Umefika kiwango cha uponyaji sasa, uweza hakuna. Haleluya. Kuogopa sasa hakuna, Yesu anatenda sasa.
Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Na watu wakaanza kunung'unika, ameenda kukaa kwa mwenye. Ambia jirani mwenye dhambi. Haleluya. Nataka nikwambie leo hii, unapokaa hapa mwingine akikupata, anaweza sema uenda kwa kanisa la majini. Amen.
Amen.
Lakini tunaye Yesu wa Nazareti, yeye hufunga majini na kuharibu ngome za wachawi. Kila mtu atafunguliwa. Aliyokuwa wapi Yesu atamwachilia. Watu wanakuachiliwa. Yesu yuko tayari. Haleluya.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nitamnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara
Mara nne, ambia jirani mara nne. Haleluya. Akasema mali yangu hii yote iliyomnyang'anya mtu nitamrudishia mara.
nne.
Akasema atamrudishia mara ngapi?
Mara nne.
Haleluya.
Haleluya.
Nataka nikwambie Yesu tunapozungumzia huyu atakurudishia mara ngapi?
Mara nne.
Yaani Zakayo anaambia Yesu anatoa pesa hazina zake. Ndio hazina zimeanza hizi. Tunasikia mtu anasema tutakusupport kwa mtandao.
Amen.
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 Haleluya.
Haleluya.
Amesema kulingana na huduma yako tutakusupport kwa mtandao. Haleluya. Sijui atasupport kuendelea kuipanua kwa mapesa.
Haleluya.
Haleluya. Yesu amegeuza mambo. Nataka niwaambie imefika kiwango. Okoka, fuata Kristo. Unapokuwa kanisani, unataka ujue ni kitu gani kilikuleta kanisani.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Akamwambia wokovu imefika nyumbani humu. Kwa maana jamani, tubu dhambi yake. Akamwambia iliyonyang'anya watu nitawarudishia mara nne. Amenyang'anya mara moja akurudishia mara nne. Kama alikunyang'anya ng'ombe moja akupe nne, wewe uko si umesonga juu. Nataka niwaambie kanisa, Yesu anapokaa ndani ya maisha yako, mwanadamu hajui mahali tumefika. Mahali tumefika ni mahali pa kuokoa Kuutoa ndio watu waogope Mungu.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kiliopotea kwa magonjwa, kiliopotea kwa wachawi, mwana wa Adamu ndio kazi alikuja. Nataka nikwambie leo, kanisa, Yesu anapokaa mbeleni, alikuja kuangalia kiliopotea. Kama mama yangu ulipotea, rejea mkaribisha Yesu, utaona ushindi wake. Amen. Wamekufunga usifunguliwe, baraka zako zilinyang'anywa na nani? Yesu atakurudishia. Haleluya.
Haleluya.
Kwa maana Zakayo aliokoka, akasema alikuja, yaani wakaanza kunung'unika, ati amekaa na mwenye nini?
Mwenye dhambi. Waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara.
Yaani wale watu wakafikiria ufalme wa Mungu utaonekana nini? Mara. Kwa maana alikuwa mtu wa Yerusalemu. Nataka nikwambie leo hii kanisa, Yesu anapokaa wale watakatifu watu wa Mungu, nataka niwaambie usikisahau, mnapokaa katika neema ya Mungu, nataka nikwambie umefungwa na umejaribu, daktari ameshindwa, ule amebaki daktari wako ni nani? Ni nani? Yeye. Nataka nikwambie wakati ile na sina daktari, Yesu atatoa damu.
Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
Huyo mtu jina lake unasikia vile Kabaila.
Kabaila.
Tuna watu wa majina, umebatiza mtoto wako Kabaila. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema Kabaila huyo alikuwa na mfungo anaenda kukaa watu. Amen.
Amen.
Alikuwa anataka izae matunda. Alikuwa anataka mtu akae na amani. Alikuwa anataka watu wafunguliwe, masikini wa uishe ili watu wafanye biashara. Amen.
Amen.
Unaona wanadamu bila wako na maneno yao.
Lakini watu wa mji wake walimchukua, wakatuma wajumbe, wakamfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale.
Hatumtaki huyo afanye nini?
Atutawale.
Yaani wakasema hawamtaki huyo watawale. Lakini Kabaila amepea watu pesa. Haleluya.
Haleluya.
Wewe utampa na unasema hutaki wakutawale. Haleluya.
Haleluya.
Masikini alikuwa ile ile. Ninataka nikwambie kwa wakati huu. Sitaki kukwambia tutabahatiza maombi. Tunataka Yesu wa Nazareti anashuka, mnaona utukufu mara Yesu anaponya watu wote. Amen. Nataka kuanzia leo Yesu wa Nazareti anaposhuka katika kitabu cha Zakayo. Zakayo aliposhuka, Luka inasema mambo Zakayo ndiye alipata wokovu ndani ya boma lake. Amen.
Amen. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue fedha iliyopata kila mtu kwa biashara yake.
Akataka kujua kila mtu kwa biashara yake, vile walikuweka kwa kanisa hapa. Wanataka kujua biashara yako ni gani. Yaani unatoa namna gani katika hii kanisa? Ulipewa unafanyanga nini? Haleluya.
Haleluya.
Nimeona ujumbe akisema hadi mjumbe akisema hapa lazima niwe na microphone yangu. Hii ni kweli. Amen.
Amen.
Hiyo ni nini?
Ni kweli.
Hiyo ni maono. Mpaka niwe na yangu. Haleluya.
Haleluya.
Ni kama hakuna tutanunua. Haleluya.
Amen.
Lazima niwe na yangu ile itakuwa hapo. Pia uhubiri injili, sio kubadilisha wengine. Haleluya.
Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi.
Mwingine akasema, Bwana Kabaila, pesa niliyomlipa imeleta faida,
Ya mafungu 10 zaidi.
yaani imeleta pesa nyingi zaidi, yaani fungu 10 zaidi.
Zaidi.
Na mwingine
Akamwambia, vyema, mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10.
awe juu ya miji ngapi?
10.
Ndio unapoona Yesu tulio naye saa hii anapokaa ndani ya maisha yako, hata miji ikaigeuke namna gani, kulingana na matendo yako katika kanisa, utapewa kuongoza watu katika miji 10. Haleluya. Nataka nikwambie hiyo ndio Bwana anakueleza, akambariki huyo mtu.
Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5.
Wewe utakuwa kwa juu ya nini?
Miji 5.
Fanyia Bwana kitu bila kukwambia, atakupa kubariki vitu vikubwa. Amen. Hili nataka nikwambie, imefika saa ya kila mtu anapokuwa kanisani haelewe mimi naenda wapi. Usiende kanisa ukifikirie ni kitu cha kubahatisha. Unapoenda kanisani ni baraka zitoke mbinguni, magonjwa yako ishe, baraka zako zilizofungwa zirejeshwe, na ule aliposema utaishi na utaishi. Haleluya.
Haleluya.
Ule anaposema wewe utaishi, utaishi. Haleluya. Ule aliyosema utabarikiwa, utabarikiwa. Na anapokataa ni lazima atashuka chini, hata kama atasimama juu,
Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo niliweka akiba katika leso, kwa maana niliogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda.
Aliambiaje kama hii?
Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu. Wewe ulijui kuwa ni mtu mgumu, niondoeni nisichoweka na kuvuna nisichokipanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoza riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake?
Akapata faida yake. Huyo jamaa, Biblia inasema msichana mwingine alifunga kwa leso. Wajasema ni msanga kwa leo, lakini aliweka kwa nini?
Kwa leso.
Akasema hii, huyo anataka kuvuna asipo asiso panda.
Panda. Sipopanda.
Haleluya.
Amen.
Ninataka nikwambie leo hii mama yangu, Yesu Kristo tunapozungumzia huyu, Yesu tunapozungumzia huyu, kulingana vile uko kanisani, imani ulio nayo na ile unafanyia Mungu kazi, hatakubariki kulingana vile umekaa kanisani. Haleluya.
Amen.
Magonjwa yanapotokea, mapepo yanapokukumba, utaondolewa katika mapepo. Roho wa Mungu atakaa juu yako. Haleluya.
Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10.
Amesema nini?
Mnyang'anyi.
Alisema nini?
Mnyang'anyi.
Tuna kipawa Mungu amekupa kanisani. Wala sita sita nazo. Wakikwambia imba uimbe, unataka wakulazimishe. Nataka leo hii nikueleze. Hiyo kipawa chako watanyang'anya wapee mwenye hapo na kipataka kama mimi. Amen.
Amen.
Nataka ukaa kanisani uelewe nifanye nini na huduma nitauweka wapi. Huduma wa Mungu iwe ndani yako na Roho wa Mungu afungue kanisa. Haleluya. Na kila mtu aliyofungwa mbali apate kufunguliwa. Umefungwa kwa nyoka usifunguliwe. Ulifungwa kwa nani usifunguliwe. Hata kama alikufunga utafunguliwa. Haleluya. Hata kama umewekwa kwa nyoka tutatoa hiyo nyoka. Kama amekufunga tu wewe utaishi, utaishi. Yeye tutamwambia kama wewe mpumbavu wewe tutahukumu katika riba yako. Amen.
Amen. Mnyang'anyeni hilo fungu mkampe yule mwenye mafungu 10. Akamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho.
Utanyang'anywa hata ulicho nacho. Nataka nikwambie hata ulicho nacho utanyang'anywa. Kwa maana hauna haja na huduma, hauna haja kuhudumu huduma wala kuinua huduma juu. Ndio nimwambie wale wanatoka nyuma wanaenda kuinua huduma. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ndio Bwana aliposema tuweke kwa mtandao, nashukuru ule alishukuru, alichukulia haraka, alijua ni Roho amesema. Amen.
Amen.
Sasa yenyewe itazaa matunda, itazaa nini?
Tunda. Tena wale adui wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu.
Waleta kwa nini?
Wachinje.
Mbele yake. Kitu gani kitakushinda wewe? Nataka nikwambie, ukikaa ndani ya Kristo, ukiona huduma uko ndani yako, fanyia Yesu kazi. Ukiona na kitu cha kumfanyia Mungu, usifanyie Stefano mimi, fanyia Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie atakukumbuka wewe na jamii yako yote. Hata nani akatae, utaishi. Hata waseme utafungwa, utafunguliwa. Hata waseme wewe utaenda wapi, nataka nikwambie, mahali walikuweka hapo, utatoka hapo. Haleluya.
Haleluya.
Mahali unapanda mahindi na ifani, utapanda utavuna. Usingizi waliokunyang'anya hiyo itarejea. Zile mapepo inatembea na usiku, leo itakoma kwa jina la Yesu.
Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipofika Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao Mzeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi.
Yaani waliofika katika mlima ya Mzeituni, alituma wanafunzi wangapi? Aliwaambia wale, sijui aliwatuma wapi. Sijui mahali aliwatuma, lakini Biblia inasema aliwatuma wangapi?
Wawili.
Wanafunzi wawili waende walete nini? Nataka nikwambie kwa wakati huo ukituma katika kufanya kazi ya Mungu, fanyia Mungu kazi ukijua wewe kazi unafanya ni ya Mungu sio ya mtu. Amen. Yesu Kristo atabadilisha maisha yako yatakuwa mapya. Hata kama umefungwa, mimi sina shida na wewe. Bora uingie hapo utafanya nini? Ambia jirani yako utafunguliwa.
Utafunguliwa.
Ambia jirani yako utafunguliwa.
Utafunguliwa.
Hakuna kukaa hapa na magonjwa.
Akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachokabili, na mtakapoingia ndani yake mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkalete hapa.
Yesu akawatuma wanafunzi wawili, nendeni mtaenda mpate mwanapunda. Mpate mwanapunda amefanya nini?
Amefungwa.
Mumwambie, yani mfungue mlete hapa mwenye hajapandwa na mtu. Amen.
Yesu ana kitu cha kipekee. Yesu ana kitu chake cha Haleluya.
Pekee. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hiyo kitu kilikuwa kinapaa. Hiyo punda ilikuwa inapandwa na mtu yoyote.
Na mtu.
Yesu akawaambia, nenda mchukue. Yesu alikuwa amefuga punda.
Hapana. Na kama mtu akimuuliza, mbona mnamfungua, semeni hivi, Bwana anayemhitaji.
Watu wakiwauliza mtasema nini?
Bwana anamhitaji.
Haleluya. Bwana anamhitaji akuje. Yesu anasema awalete mwanapunda. Yesu mwenyewe hakuwa na punda yenyewe. Nataka nikwambie, anakwambia Mungu amemwambia atende hivi. Vile nyinyi mmeleta mtandao. Ni vizuri sana.
Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, mwenyewe aliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye.
Bwana, pigie Yesu makofi ya kitu.
Ana haja.
Bwana ana haja nayo. Bwana ana
Ana haja naye.
kwa maana ilikuwa imeenea Simba wa Yuda, je, anaokoa? Sasa akasema kama ni huyo ifanye nini?
Iende. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu.
Wakapanda nini?
Wakatandika maleso, wakampandisha Yesu juu ya mwanapunda.
Wakaweka maleso. Yesu anakaa mahali safi. Amen.
Amen.
Haleluya. Yesu anakaa mahali.
Haleluya. Pasafi.
Biblia inasema waliweka maleso. Mwanamke alichukua tu leso. Unajua sisi mapepo, sisi tunafungia mapepo leso. Lakini Yesu ndiye alikaa kwa hiyo. Amen.
Amen.
Wakampandisha Yesu, panda kwa hii punda. Yesu akaanza kwenda.
Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa akimkaribia mteremko ya mlima Mzeituni, kundi nzima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote na uwezo walioyaona.
Hiyo uwezo walioona kwa ajili amechukua punda ya mtu tu. Mtu amemwambia kama ni huyo peana. Nataka nikwambie Yesu anapokaa ndani ya maisha yako, magonjwa yako yenye nafikiria itakuwa mbaya, itaenda kuachiliwa. Haleluya. Ile hiki ni kunyima ndugu chakula, kuanzia leo utakula chakula. Haleluya. Yesu alibadilisha kila kitu. Yaani wakaanza kushangilia wakisema uwezo walioona mtu kuchukua tu punda na wanamwachia.
Kufurahi na kumsifu wakisema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu.
Yaani amani wapi?
Amani mbinguni huko juu.
Na utukufu iko juu mbinguni. Nataka niwaambie kanisa, Yesu tunapozungumzia huyu si mtu wa kubahatisha mbele yetu, si mtu wa kuhangaishwa. Yesu anapokaa ndani yetu, tuna kazi kubwa inaenda kutendeka, hata mji mzima, hata dunia nzima itajua Yesu yuko upande gani. Wataenda kupanda mkuyu, watashuka, Yesu ataingia mji huo, watu watapona.
Baadhi ya Wafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi wakinyamaza haya mawe yatapiga kelele.
Yaani hao wakinyamaza, mawe itafanya nini?
Yatapiga kelele.
Yaani lazima umshangilie Yesu. Ana namaanisha mkuu wa kanisa lazima umshangilie Yesu. Amen.
Amen.
Wacha mpaka kanisa wafikirie umekuja matanga. Hapa matanga hakuna, hapa ni kushangilia Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Ukiwa kanisani usingizi hakuna, hapa nataka nikwambie uponyaji uko kwako. Haleluya.
Haleluya.
Umefungwa usifunguliwe leo utafunguliwa. Haleluya. Hata kama imefika kiwango wewe unakaa unaona una hofu, nataka nikwambie na kutoa hiyo hofu, nakwambia kuanzia leo hiyo hofu hiyo ikutoke, baraka zako zirudi kwa watoto wako.
Alipofika karibu, aliuona mti akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Yaani alifika mtu aliyezaliwa ndani, Biblia inasema aliulilia. Ambia jirani aliulilia.
Aliulilia.
Yaani akasema laiti kama mngekuwa mmejua huyu Yesu anapita hapa, aliyezaliwa hapa, mngeona makubwa. Amen. Tuna wengine wanakaa na wengine wanasema, na mwingine alimwambia juzi kwa Glory, niambia kuanzia leo utakuwa na Mungu. Sasa na Mungu imejaa kwa ajili ya watu. Amen. Mimi corona haikunifunga kufanya kazi. Kazi ya Mungu ifanye nini?
Iendelee.
Hiyo kazi imejaa kabisa. Haleluya.
Haleluya.
Imejaa sasa, huduma umeanza. Haleluya. Nyinyi bado mnasema oh, corona, corona.
Amen.
Imbeni corona.